Mtazamaji, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kukutana na wewe kwa ajili ya kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha ndoa. Najua ya kwamba uko na hamu kwa ajili ya kusikia hii mafundisho ili iweze kujenga na kubariki imani yako. Karibu sana, Mungu wa amani akubariki, na nitakaribisha mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye mahali hapa siku ya leo, pia yeye aweze kujitambulisha kwa majina yake.
Hamjambo sana watazamaji wangu popote ambapo mnatazama TV yetu ya Pendo. Siku ya leo pia tuko na furaha kukaribisha katika kipindi hiki. Nina imani ya kwamba utakapoteka masikio yako na kusikiliza mafundisho haya yatakusongesha hatua katika ndoa yako.
Kwa hivyo ninataka tuamini, tuombe, ndio tusome maandiko. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua kwa sababu ya siku ya leo. Wewe ni Mungu wa neema ambao ulianzisha ndoa. Siku ya leo nataka kunena kwa ajili ya ndoa. Mungu wa amani, shukisha upako na neema yako takatifu kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama televisheni yetu ya Pendo TV ili aweze kubarikiwa na kujengeka katika imani. Ninakataa udhaifu wote, upingamizi kwa neno la Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti. Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo tutasoma alafu tunachambua kidogo, na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu ni Mithali 14 mstari wa kwanza.
Tutasoma neno la Bwana katika jina la Yesu. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huipomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Sasa unaona maandiko vile inasema ya kwamba kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake mwenyewe. Sasa ndio tunataka tuongee, anajenga nyumba yake mwenyewe kwa njia gani?
Mwanamke ambaye ako na hekima, vile Biblia inaeleza, atakuwa anafanya kazi yake mwenyewe na mikono yake kwa ajili ya kuendeleza nyumba yake. Atakuwa anajitolea kabisa katika moyo wake wote ili hii nyumba yake ikaweze kujengwa. Na huyu mwanamke wakati anafanya kazi ndani ya nyumba yake, atakuwa ni mwanamke ambaye hatafanya kazi akilalamika. Unajua mama wengine wanapomoa nyumba zao kwa sababu chochote ambacho atakuwa anafanya katika hii nyumba, atakuwa ni mama ambaye anafanya akilialia.
Oh. Sasa unajua mimi naona ya kwamba mwanamke ambaye anabomoa nyumba yake ni yule ambaye anapenda kutoa mambo yake ya siri ya ndani, kwa sababu katika kila ndoa kuna changamoto fulani ambayo kila mama, kila mzee anapitia, na inafaa ukitaka nyumba yako isipomoke, usiwe mtu wa kutoa hiyo maneno nje. Wakati unaenda kuongelea watu wa nje, hao watu nao watakufunza vibaya, na wakifunza wewe vibaya, sasa utaona unaanza kupomoa nyumba yako polepole kwa ajili ya kutoa maneno yako ya ndoa katika majirani na marafiki. Ama wewe ulikuwa unaona namna gani pale?
Ni hivyo tu, kwa sababu katika ndoa, wakati mama ulikubali kuingia katika ndoa hii, inabidi uwe ni mama ambaye utavumilia, kwa sababu ndoa iko na changamoto nyingi. Unaweza kupata katika ndoa ile labda kuna siri fulani ndani ya hiyo ndoa, na wewe ukitaka mama hii ndoa yako ijengwe, vile mtumishi wa Mungu amesema, kuwa ni mtu ambao unakuwa na siri ndani ya ndoa yako. Kuna mambo mengine ni yako tu wewe na mume wako, si mambo hata ya mama yako mkwe ama mambo ya mashemeji. Watu kama wa familia huwa wanapata nafasi ya kuingilia ndoa kwa sababu wewe mama ambao uko mahali pale umekuwa ni mama ambaye umekosa kuwa na hekima vile Biblia imesema. Umekuwa ni mama ambaye unapenda kuongea mambo kinyume hata na mume wako, kinyume hata na hiyo jamii. Sasa inaweza changia hii ndoa yako ama hii nyumba ikose kujengwa vizuri na kusimama.
Sasa tutasoma tena hapo mahali, tuendelee kidogo na hiyo maandiko, alafu tuendelee kuona ya kwamba Mungu ananena na sisi namna gani.
Wacha tusome na wewe katika mstari wetu wa pili. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake hudharau.
So unaona, yeye aendaye katika unyofu. Unyofu, wewe utaenda katika njia ya unyenyekevu na utaenda katika njia ya kujiheshimu, ukijua ya kwamba wewe ni mama. Unajua jina mama ni jina mzuri, ni jina la baraka.
Kuitwa mama ni heshima kubwa sana. Kwa hivyo inafaa uende katika njia ya unyofu, katika njia zako siwe na uaminifu. Kwa sababu wakati unakuwa na unyofu, mtu ambaye ako na unyofu katika maisha yake, kila mahali penye anaenda, anaenda na heshima. Akisema ya kwamba naenda kanisani, atatoka kwake na aende kanisani, arudi nyumbani. Akisema naenda kazini, anatoka anaenda kazi, anarudi nyumbani. Huyo ni mtu mnyofu na anaenda katika njia zake za utakatifu. Lakini yule ambao anasema anaenda kwa ukaidi ni mkani. Ni yule mtu ambao anakuwa mtu wa kuongea maneno ambayo yenye anaongea ni ingine, yenye anafanya ni ingine. Sasa huyo ni mtu ambayo aendi katika njia ya unyofu na utakatifu, anakuwa mkaidi. Mkaidi ni mtu ambaye anakaa namna gani?
Mtu mkaidi ni mtu ambaye hata wakati unamwambia kitu ambacho angefanya kiweze kusimamisha ndoa hii, ni mtu ambaye atakuwa anadharau. Kwa sababu unapomwelekeza ya kwamba mama, ukitaka ndoa yako ijengwe, kuwa ni mama ambaye utanyenyekea chini ya mume wako. Vile Biblia inasema ya kwamba wamama sisi ni shingo. Sharti mama, unapokuwa unataka ndoa yako ijengwe na uende katika njia ya unyenyekevu pasipokuwa mkaidi, utakuwa ni mama ambaye unanyenyekea chini ya mume wako, ili kila wakati mfanye mambo yenu kwa pamoja, mambo yenu kwa kushirikiana. Lakini unapata katika ndoa mama amekuwa mkaidi, hataki kuambiwa hii ni makosa. Wakati hata mume wake anamkalisha na kumwelekeza jinsi wanaweza kaa ili hii nyumba ikaweze kujengwa, yeye atakuwa ni mama ambaye ni mkaidi. Akikatazwa usifanye hii, utapata amefanya. Akikatazwa usiende katika njia hii, utapata ameendea hiyo njia. Ndio maandiko inasema ya kwamba mtu kama huyu ni mkaidi na hakuna siku ndoa yake ama hii nyumba itajengwa. Sasa mama ambaye unanisikiliza, vile Biblia inasema ya kwamba utamcha Mungu ili kila wakati uwe mnyovu, ili kila wakati mapepo ya ukaidi, mapepo ya ukoo wenu, Mungu akusaidie itoke, na kila wakati usimamishe ndoa yako.
Unajua sababu ya kusema ukaidi. Ukaidi ni mama ambaye hata wakikosana na mzee kwa nyumba anataka kupikana na mume wake. Anakunja pia ngumi, mzee anakunja. Ndio huwa unasikia tunapata ya kwamba mzee ameua mama ama mama ameua mume wake. Ni kwa sababu ya kupishana. Inafaa kama mko kwa ndoa, mtu mmoja akiwa juu, mwingine akuwe chini, mwingine akiwa msharati, mwingine akuwe wa kunyenyekea kumuombea. Lakini tukiwa sasa unasema vile amefanya na mimi naenda kufanya, hiyo ndio jina ambalo limeandikwa hapa, ukaidi. Kwa sababu sasa kuna kupishana, na kupishana kwa mama na mzee haiwezi kusaidia chochote. Mpaka wewe mama utanyenyekea vile Biblia ilisema wewe ni shingo. Na tena mimi naona si vizuri nao kama unaona umeoa mke ambaye anaweza fanya kazi kwa boma yako na mikono yake, anatulia nyumbani, anajiheshimu, na wewe mzee nao uingie kwa vitu mbaya ya kuaipisha huyo mama. Ni vizuri pia wewe upeane heshima. Boma ambayo watu wanaheshimiana ni boma la utulivu, boma mzuri, boma ya amani. Wakisema ya kwamba ukaidi, wanasema pia kwa mzee. Unaweza kuta mzee si mkaidi wa kuenda kuingilia watu usiku ama kupikana, lakini ni mkaidi wa kufanya vitu katika ndoa bila kushirikisha mke wake. Anaweza tu fanya chochote. Mama ameenda kulima, ama ameenda kazini, mzee anachukua ng'ombe anauza. Anachukua hiyo pesa anaenda, hakuna kitu amefanyia. Hiyo ni ukaidi, itakuwa imeingia katika moyo wako. Kwa hivyo ukaidi ni kufanya vitu ambao inaleta aibu, vitu yenye haina heshima ama kupishana katika ndoa yako. Kwa hivyo tutasoma mstari tukiendelea, tuone mstari wa 3.
Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya wenye hekima huwahifadhi.
So naona katika kinywa cha mpumbavu kuna fimbo. Wewe ukiwa sasa ndani ya kinywa chako ni kulaani. Fimbo ni nini? Ni kulaani. Kuwa mzee ama mama Wa kulaani watoto wako, kulaani watoto wa majirani. Unaambia mtoto yako hata usome mpaka wapi na hiyo tabia, hautapata kazi, hautaoleka, hautaoa. Hiyo ni fimbo. Sasa ni mama mkaidi na amesha ulimi wake umewekwa fimbo ya kupika watu. Kupika watu sio lazima uchukue fimbo upike. Maneno ambayo unatamka ni maneno ya kujenga ama ni maneno ya kufunja, ya kulaani watoto na kulaani majirani zako. Sasa tuombe Mungu asaidie wamama na wazee. Hii kitu ambayo inaitwa fimbo ya mambo isiyofaa itoke ndani ya vinywa vyao, na watakuwa wazee wazuri kabisa, watakuwa wamama wazuri.
Ukiangalia kama ndoa nyingi, wakati neno linasema ya kwamba mtu ambaye ni kinywa chake ni cha upumbavu mna fimbo. Ukiangalia ndoa nyingi zimeshapata hizo fimbo. Kwa sababu labda mama anaishi na mzee, lakini katika ile ndoa yao kila wakati wanatamka mambo ambayo ni machungu. Kwa sababu wakati mama ako katika ile ndoa anafurahi, kila wakati kinywa chake kitakuwa kinatamka mambo ambayo ni kinyume na hiyo ndoa. Kwa sababu kama mama labda amekosewa, aseme ya kwamba hata ningejua singeoleka kwa huyu mwanamume. Unajua hiyo ni kipoko ndani ya ndoa hiyo. Hakuna vile hiyo ndoa itakuwa na furaha. Sasa kila wakati vile mtumishi wa Mungu amesema, sisi kama wanandoa kati ya mama na mzee tuwe ni watu ambao tunalinda vinywa zetu, ili ndoa zetu ama jamii zetu sisije zikalaaniwa kwa ajili ya vinywa zetu sisi wenyewe. Tena tuwe ni watu ambao tunaomba Mungu, kwa sababu neno linasema ya kwamba ukiwa mdomo wako kila wakati una hekima, utakuwa unahifadhi. Yaani utakuwa ni mtu ambao unapenda kuhifadhi maneno. Kama neno limetokea, unaomba Mungu anakusaidia jinsi unavyoweza kutoka katika neno hili. Kama shida imetokea katikati yenu, unaomba Mungu anakusaidia na mnatoka katika ile shida. Lakini tusiwe ni watu ambao tunakuwa na maani kulaani laani kila wakati. Tutafanya kisasi chetu kitakuwa ni kisasi ambacho hakitakuwa na baraka.
Sababu si tumeona kwamba si lazima tukue na fimbo tushike kwa mkono tuanze kupika watu. Ni maongezi, maongezi yako ambao unaongea kama mzee, kama mama kwa boma. Hiyo maongezi inaweza fanya familia yako isimame ama familia yako itawanyike kwa sababu ya kinywa chako we mwenyewe. Unaona sasa, ulisema mtoto yako hataoleka, anapata tu kijana wa kumuoa, wanakosana. Ama anapata msichana amependa, hawezi kuoa kwa sababu mpaka hiyo laana ikuje kukundulika katika mafundisho ya neno la Bwana na atubu. Akisha tubu aambiwe na watumishi wa Bwana, tubu laana za ukoo ndio aweze kufunguliwa. Sasa unaona kitamba akumbuke hiyo na atubu, pengine ameshazeeka kwa boma, pengine ameshazalia kwa boma hata watoto watatu, ama kama ni kijana ameshapotoka ameingia kwa pombe, ni kumbe ilikuwa fimbo ilitoka ndani ya kinywa chako. Tunaongea ndoa, tunaongea mambo ya ndoa. Ndoa itakuwa ndoa mzuri kama sasa wewe mzee na mama mmeheshimiana. Sasa watoto wenu tena watajifunza, wanaona vile mnakaa kwa upendo, mnajadiliana neno, ndio mnafanya mambo yenu kwa pamoja. Sasa watoto wenu pia watawika hiyo mfano. Na watoto wakiona mama anakombana kila wakati kwa boma, anakombana na mzee, anajificha, anaingia kwa chama, mzee hajui, anaenda kuchukua hata loan, wanaona watu wanakuja kubeba vitu kwa boma, mzee hajui. Hiyo sasa inafanya hata hao watoto pia watakuwa watoto ambao wanasema hata mama yangu alikuwa anafanya hivi. Na wakienda katika ndoa zao wataanza kusumbukana kwa sababu watakuwa wamewika mfano ya mama, ni kama ni kijana amewika mfano ya baba. Kuna siku tutakaa katika hii mafundisho yetu na tukufundishe ni mzee aina gani ambaye anapendeza Mungu na familia yake itampenda. Lakini leo acha tuongee hii mambo ya mama na mzee pamoja na watoto. Sasa kinywa chako kina fimbo ya kupika ama kina baraka ya kubariki? Tunasoma mstari wa 4.
Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe Zaleta faida nyingi.
So unaona, mwanamke ni mwanamke tu. Ukimuona we unaona tu ni mama, lakini ako na faida nyingi sana. Anakufulia nguo, apike chakula, azae mtoto, alee mtoto, atengeneze boma. Yaani mwanamke ni mmoja tu, lakini anafanya kazi nyingi. Ndio kwa sababu sasa nyinyi wazee mliona ya kwamba hakuna haja ya kuishi peke yako, ukatafuta mama ukamleta nyumbani na ukaleta upendo mwingi sana kupembeleza yeye ili akubali akuone wewe ni mtu mzuri. Vile alikuona wewe ni mtu mzuri ndiye akakuja. Sasa vile alikuja kuishi na wewe, imefika mahali sasa ile mafuta alikuwa anajipaka nyumbani aununue. Ile nguo yenye alikuwa amependa kupatilisha ndio unaona ni mzuri anapendeza, hakuna. Hata tu shilingi 200 ya kuenda plot ili atengeneze plot kwa saloon atengeneze nywele yake aonekane msafi, aumpatii. Sasa imefika mahali inabidi aparare kabisa. Na sasa wakati anaparara ndio unaanza kuona ya kwamba nimeoa huyu lakini nimekuoa lakini nini? Unaona hiyo lakini wewe ndio umeileta. Kwa sababu ulichukua kitu kizuri, kitu kizuri kabisa, na hiyo kitu ukashindwa kutunza. Sasa vile ulishindwa kutunza hiyo kitu inabidi iharibike. Hata kwa mfano, ukinunua hata sahani kwa nyumba na uweke tu hapo, uenda hata mwaka moja ukirudi itakuwa imeshatopoka topoka na imeharibika. Kwa sababu vumbi hapo, mvua ikinyesha hapo, takataka yote hapo. Sasa utaikuta imetopoka, imeharibika. Lakini ukichukua uinunue na upeleke kwa nyumba, uoshe, uweke hapo kwa kabati yako. Ukitaka kukula unatumia tena, unaosha, unarudisha. Inaweza hata kaa miaka mingi kama bado ni mpya, kwa sababu ya kutunza. Kwa hivyo sasa wazee, ukioa msichana ya wenyewe na unataka aendelee kupendeza vile ulimuona, utachukua jukumu ya kumtunza na kumpea furaha kila wakati. Unajua ukitaka kuenda kwa kinyozi, unaambia mama, nataka pesa ya kuenda kunyoa. Hiyo ni stress unapatia huyo mama. Unaenda kwa pombe, unakunywa, unalewa. Unarudi nyumbani unasema sitakula ukali na mboga, nataka nyama. Hiyo ni stress kwa huyo mama. Sasa unajua umeshaanza kumchakaa. Ataanza kuchakaa kwa sababu hakai na amani. Na hata kama ako na miaka 30 anafanana mzee, amezeeka kwa sababu ya stress, kwa sababu hakuna mtu wa kumtunza, kwa sababu hakuna mazuri anaona. Kwa hivyo mimi naomba kama wewe ni mzee, ukitaka pia mama ajenge nyumba yake kwa mikono yake, jenga pamoja na yeye. Kaa na yeye, mwambie mke wangu, mimi naona tukae hivi. Ukiona anakushinda amekuwa mkaidi vile maandiko imesema, tafuta mtu mwenye anakaa na yeye wenye kila mtu ana mtu anapendana. Umwambie ongea yako na mke wangu, rafiki yako huyu, ama dada yako, enda uongeeko na dada yako, ama mchungaji, ongea yako na mke wangu kwa jambo hili. Lakini ukimwacha anateseka, ni mke wako bado tu ni mke wako, ni mume wako tu bado ni mume wako. Sasa ndio unaona maisha inapomoka. Kwa hivyo tunaongea kuhusu tusipomoe nyumba zetu, tunataka kuzijenga. Sasa hapo umeona sisi, nasema ng'ombe inaleta sisi, lakini hiyo ng'ombe, hiyo sisi ina faida mingi. Na kumalizia maneno, hiyo faida ina mambo mingi, sababu hiyo faida ya ng'ombe nimekupeana mfano kwangu.
Mtu
Na tena nikirudi tu kwa yenyewe tena kweli, unaona tunapata mbolea kwa hiyo sisi imetoka kwa ng'ombe, tunapata maziwa, tunapata nyama, tunapata ngozi. Sasa hiyo vitu zote zimetoka tu kwa kitu moja, ng'ombe. Na tunapata mtoto kwa mama, tunapata nyumba kutengenezwa kwa mama, tunapata chakula kwa mama, tunapata kufuliwa, kupelekewa maji kwa bafu, kuoka na mama. Sasa unaona ni mmoja tu mama, lakini amebeba boma yote. Kwa hivyo ukimpenda boma lako litakuwa Boma mzuri kabisa. Ama hapo mahali pa sisi wewe utaongeaje?
Hapo mahali pa sisi, mtumishi wa Mungu, maandiko haijadanganya, kwa sababu wamama ni mtu ambaye anapenda kupembelezwa, ni mtu ambaye anapenda apate mtu wa kumuonyesha furaha, ili naye ndiye akuwe na moyo wa kufanya kazi yake na moyo. Lakini ukiangalia katika nyumba nyingi, hiyo furaha hakuna. Furaha ilikuwa tu mara ya kwanza wakati huyu mzee alikuwa anatafuta huyo mama. Wakati alimfikisha kwa nyumba, sasa furaha hakuna. Mama ndio huyo ameachiwa kazi zote, mama ndio huyo hana amani, mama ndio huyo hana furaha. Sasa unapata hata saa hii ukiangalia katika ulimwengu wa kisasa, wamama wengi wamekuwa na magonjwa ya pressure. Ni kwa sababu ya maisha magumu ambayo wanapitia. Sasa wewe mzee ambaye unanisikia siku ya leo, hebu rudisha ile upendo wa kwanza. Hebu kumbuka tu siku ambayo mlikutana na huyo mama. Unaporudisha ile upendo, utapata mama atashika boma lake na mikono miwili. Hata wewe mama atakufurahia. Hata wewe chochote ambacho utataka, mama huyu atakusaidia. Lakini wakati sasa mnaachia wamama mizigo zote, ndio unaona hata kuna siri katika ndoa. Kwa sababu huyu mama labda amejaribu sana kung'ang'ana katika boma hili, lakini wazee wengi hawana shukrani. Sasa unapata mama hata ashanunua shamba, mama hata ashajenga ploti yake, kwa sababu sasa mwenye watashirikiana na yeye ili waendelee kuleta maendeleo katika boma hakuna. Sasa kuanzia siku ya leo, mzee ambaye unanitazama, mama ako kwa ajili yako na anataka tu aone wewe ile upendo ya kwanza. Rudisha ile upendo wa kwanza katika ndoa. Ndio unaona hata wewe unakaa unaona kwamba huyu mama ni mbaya. Unapoona wawenzako wameng'ara kabisa, wametengeneza nywele, wamevalia nguo mzuri, sasa akili yako inaishia huko. Lakini huyu wako ni mzuri. Bora wewe umtengeneze na kumtunza, mafuta mazuri ukileta, nguo nzuri ukileta, utaona furaha katika ndoa yako. Mtumishi wa Mungu.
Unaona kitu tu ambayo inaitwa ndoa. Sasa tumeona mambo na sisi, tukaona ya kwamba sisi inaleta faida mingi sana, na faida ya sisi tumeshataja, na vile tumetaja nataka kusema ya kwamba amesema mzee lazima upende mama ndio ndoa yako inaweza kuwa na amani. Lakini tunataka kuhimizana hii mambo ya siri. Unajua ukiwa na siri vile ametamka hapo kwa mke wako, unaweza kukuta hata mzee ameenda akazaa mtoto nje, bibi ajui. Hiyo ni siri mbaya. Bibi yako hakuna siku atakuamini. Sema mambo yako ijulikane. Ukishamwambia atajua bwana yangu ananipenda, lakini ukimficha asikie baadaye na asikie kwa watu, ndio unaonanga sasa heshima inakosekana. Na heshima ikisha kosekana kwa nyumba, hiyo boma hakuna siku itasonga. Hata kama ilikuwa inaenda mbele, inaanza kurudi nyuma, maana akili ya watu wawili haifanyi pamoja. Sasa kila mtu anafikiria mambo yake, na kila mtu akianza kufikiria mambo yake, ndio unaona ndoa inakuwa na shida kubwa sana. Watoto wanaharibika, wengine wanakuwa watoto wa mama na wengine wanakuwa watoto wa baba. Na sasa watoto wa baba, kama baba ni mtukutu, wanakuwa watukutu kabisa. Na kama mama ni mtukutu, watoto wenye wako upande wake tena wanakuwa hivyo. Kwa hivyo ni vizuri mzee na mama wakuwe kitu kimoja, ndio boma lao litakuwa na amani. Kwa hivyo mzee, mama ni mtu ambao anafaa umpende, lakini ukidhulumu mama, nao ni watu ambao wanapenda kujihurumia, kulia, kuona kama hawapendwi, hasa anaanza kufikiria mambo ingine yenye hakuna. Sasa watu wengi saa hii maisha yenye tunaona saa hii, shida kubwa katika ulimwengu wa kiroho ni ndoa. Ndoa shetani ameshaingia, na tunataka tufundishane na wewe. Na katika kufundishana, najua utakuzwa ndani ya moyo wako na utaanza kurekebisha maisha yako polepole. Utajua kweli kuna faida nyingi unapata kwa mke wako na utampenda. Yaani unajua wanawake hata watakangi mambo mengi, kumpenda tu. Unaweza penda mwanamke na akufanyie kwa boma vitu mzuri mpaka ushangae. Na unaweza mdhulumu na ukute vile huyu tata amefanya vitu zake bila wewe kujua. Kwa hivyo Nataka wale wazee ambao wanajua walikuwa wanafanya vitu kwa siri, kama Mungu atakuza moyo wako kupitia kwa hii mafundisho, enda jiweke wazi, ambia mama, kaa tu na yeye, mbaya ni mbaya, lakini ajue, asikie kwa mtu. Akisikia kwa mtu atakudharau. Na wewe mama, pengine mahali ulitoka ulizaa mtoto, wacha kuficha kusema ni tata yako, sema huyu mzazi kuja kusikilia kwa watu. Akisikilia kwa watu pia hatakuwa na heshima kwako, ataona kama wewe ni mkora, maana ulimdanganya. Kwa hivyo sisi tulikuwa tumefikia hapo kwa sisi, wacha tusome mstari mmoja na tuachie hapo.
Acha tusome mstari wa 5. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo.
So unaona, shahidi mwaminifu hatasema uongo. Wewe ni shahidi wa mke wako na mke wako ni shahidi wako. Mlipatana wawili, mkakaa na mkaongea kwamba tunataka tufanye maisha yetu, tuiweke pamoja, tusaidiane. Mzee anasaidia mama, mama anasaidia mzee, na mkaona ya kwamba mkisaidiana wawili sasa mtaishi maisha mazuri kuliko kila mtu kukaa peke yake. Na vile wewe ulikuwa shahidi wa ukweli mara ya kwanza, ukaambia majirani, ukaambia wazazi wako ya kwamba nimepata yule ambao moyo wangu umependa, nataka kumleta kwa hii boma nikae na yeye. Hiyo ushahidi wako wache iendelee kuwa hivyo. Usiseme uongo tena juu ya bwana yako ama juu ya bibi yako. Kuwa mwaminifu kwa mzee wako, kuwa mwaminifu kwa bibi yako, ili maisha yenu iwe maisha ya baraka, iwe maisha ambayo inafurahisha mpaka mtu anatamani kusema, hey, we fulani ulifanyaje? Bwana yako anakupenda. Na mwingine naye aseme, hey, wewe ndugu, huyu mke wako anakupenda sana, unakaa naye kwa njia gani ndio inafanya mnaishi maisha ya upendo kama hiyo? Lakini tunataka tuombe kwa sababu ya mafundisho yetu ya siku ya leo, na mimi niliomba tukianza. Unaweza omba mtumishi kwa ajili ya kumaliza kipindi.
Na imani ya kwamba haya mafundisho yamekujenga, nachukua imani, tuombe ili Mungu akusaidie katika ndoa yako. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mikononi mwako tukisema ni asante. Asante Jehova kwa ajili ya mafundisho haya, na imani ya kwamba imeenda kujenga wana wako. Kuna wengine hata walikuwa wamekaa ndani ya ndoa zao kama hawana amani.
Yes.
Lakini siku ya leo bila wamepata mafundisho, ndoa zao zinaenda kubadilika, zinaenda kuanza kujengwa upya.
Ndio.
Shetani ambaye ameinuka na kuleta kisa ndani ya ndoa tunamkemea kapate kushindwa.
Shindwe.
Tunakemea damu ya ukoo watu ambao wako wanakaa kwa amani, hayo mademoni katika damu Yesu kapate kushindwa.
Shindwe.
Baba, inua watazamaji wote pamoja na haya mafundisho ikaweze kuwajenga. Na ni katika damu ya Yesu Kristo naamini na kuomba.
Amen sana.
Amen. Asante.
Mungu akubariki hata wakati mwingine kama wa leo. Amen. Pia
Barikiwa sana, ukiwe na amani na imani ya kwamba haya mafundisho yatarejesha na kujenga ndoa yako upya.
Mungu akubariki sana.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu, tena tuonane siku nyingine.
Amen. Amen.